Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Tumebarikiwa na uzuri wa kipekee unaotambulika na kuheshimika kote duniani. Ila maisha tuliyoyapenda na kuyafurahia yalibadilika ghafla na kubadilisha mfumo wetu wa kuishi. Katika mabadiliko hayo, bidii yetu, umoja wetu na fahari yetu havikutetereka. Sasa tunajumuika tena kwa pamoja ili kufurahia, kuenzi, kupendezesha na kujenga kwa ajili yetu na vizazi vijavyo. Kwa pamoja tunaweza. Sisi ni Zanzibar. Umoja wetu ni hazina yetu. Sisi ni ZSSF, ufunguo wa maisha yako ya baadaye.
Salamu ya chama, mwenyekiti, unaenda kuanza kufundisha jina la chama na urefu wake na vitu vingine kama hivyo. Wala sikushinda na nilijua singeshinda 2010. Nilijua kabisa moyoni kwamba hutashinda, unapoteza muda, unapoteza wakati, you're using your resources for no reason. Lakini nikasema hapana, iko mbegu nitaiotesha ambayo siku nyingine itakuja kugeuka. Hiyo mbegu leo imekuja kusimama ndani ya mkutano mkuu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara. Ninawashukuru sana. Sasa kwa nini leo niko mbele yenu? Kwa sababu hili ndio linaumiza watu wengi na linawasumbua watu wengi vichwani. Wengi wanawaza Nassari ubunge, Nassari kile, Nassari kile. Naomba niwaambie kabla sijafika mbali, sijatangaza nia mahali popote. Na sijaja Chama cha Mapinduzi kuja kutangaza nia, mwenyekiti. Nimekuja kuungana nanyi kwa sababu nimetafakari, nimejiuliza mimi binafsi. Jamii yangu imeniambia, familia yangu imeniambia, marafiki walionizunguka waliofanya nikawa mbunge mdogo kuliko wote kwenye nchi bila kuwapa shilingi wameniambia, na wengine wako hapa leo kwa temu mbili, mwenyekiti, wameniambia hapana, na wazee wa Meru wakaniambia hapana. Akiwa huko hapa oronishi yale mbele ilikuwa ino mwandu wako shukura akano beiki yao ya rangiki mwandu wako no. Wameru wanasema wakati unakunywa maziwa ujiulize haya maziwa yametoka kwa ng'ombe wa rangi gani? Hivi ni mwekundu, ni mweusi, ni wa rangi gani? Unachojali ni maziwa unaofanya nini? Unaoyapata na kunywa. Nimeungana na ninyi tuwape wa Tanzania maziwa bila kujali ng'ombe anatoka rangi gani. Nimekaa Meru kama mbunge kwa temu mbili, sio temu moja. Msinione naongea na udogo wangu na ndevu chache. Nimekuwa mbunge wa temu mbili za kuchaguliwa. Nimekuwa mbunge mdogo kuliko wote Tanzania. Na naamini nyinyi ni mashahidi. Hata kama huko nyuma mkuwahi kusema, roho zenu ni mashahidi. Sikuwa mbunge lele mama. Si ndivyo jamani? Kama ni kazi kuwafanyia watu wangu nilifanya nini? Nilifanya. Sasa yako mambo ya kujiuliza. Nilipoingia kwenye siasa nikiwa mtoto mdogo, na kosokoso na yeye shabra zote zote za kisiasa kuvuka kwenda mbele. Sio kwamba nilikuwa sioni CCM, nilikuwa naiona. Hata kwa mbunge baada ya temu ya kwanza ningeweza kurudi ndani ya CCM tukaendelea, lakini nikasema bado. Jamani, Wakati naomba ubunge kule Meru, niliongea sana issue ya ardhi kwa sababu sisi watu wa Meru natugusa kwenye moyo kabisa, kwa sababu ni swala la kihistoria. Sisi tumechomewa nyumba Meru na wakoloni, tukafukuzwa kwenye makazi yetu Ngarenanyuki mwaka 1949, 50, 51. Watu walipo resist waliondolewa kwa nguvu kwa kuchoma makazi, kwamba you have to go. Ya kikoloni mpande tuwapeleke tunapowataka sisi, tubaki na ardhi hii kwa sababu sisi.
Ili kuwa wa kwanza kupata stori zetu, subscribe, like, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata stori zetu hapa Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.